Katika hali isiyokuwa ya kawaida, moto usiojulikana chanzo chake wazua taharuki katika nyumba moja huko Welezo mjini Zanzibar, huku nyumba ya jirani ikihusishwa na moto huo.
Nilikuwa nimechelewa siku hiyo na kazi, nikampigia mwenzangu chumba cha pili nitake kuongea na mwanangu kwamba kashiba nimnunulie chakula. Sasa nikampigia simu, akaenda chumbani anacholala mtoto wangu, akaniambia kalala. Alivyokuwa anamwamsha simu yangu ikoni, namsikia anamwamsha yule mtoto. Nikamwambia muache. Wakati anamwamsha TV ikoni naisikia. Nikamwambia muache. Nilipomwambia muache simu ikakata, mimi nikaendelea na kazi, lakini kama sekunde tu akanipigia simu akaniambia kuna moto unawaka. Ndipo nikatoka nje, nikamwambia mwenzangu mimi naondoka kuna moto. Nikatoka nikapanda bodaboda, nafika hapa nakuta fire, nakuta ishakuwa yani nyumba inateketea, ndo kama hivyo. Yani vitu vinatolewa dirishani, ikabidi nianze kulia, nikajua sina tena mtoto. Ushaona, kwa sababu alikuwa kalala. Ndo nikaambiwa bwana, mtoto wako yu mzima, angalia vitu ambavyo vinafaa kutoka vitoke. Ndo tukahangaika ambavyo ndo kama hivyo makabati, baadhi ya vitu nilikuwa na madraya yangu yameungua mengine. Moto si shoti, kwa sababu ingekuwa shoti ina maana sina mtoto, kwa sababu hapo napiga simu moto anasema umeanza tangu saa 12. Hapo napiga simu mwanangu atizama TV, lakini TV iko on, mwenyewe kalala.
Kwa unaweza ukawa ni moto wa nini?
Yani kwa sababu ndio nyumba ya pili kulikuwa na huo moto ambao kila muda unawaka. Majirani pia wanajua kwamba huo moto sio shoti. Hilo wanalijua.
Na wanawasaidia kama kuhifadhi baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kubakia kwenye nyumba.
Hawataki.
Kwa nini?
Ndio kwa sababu ya hivyo vitu wanahisi ndio hivyo hivyo.
Moto unaweza ukawa. Na wahusika wa nyumba ambayo mlikuwa mnahifadhia vitu hapo mwanzo wamelichukuliaje hili tukio
Wamechukulia kama sisi kwa kifupi sijui vipi, kwa sababu ndio hivyo, hatuna tena maelewano kabisa sasa hivi.
baada ya moto kuzuka? Kitu kinachoshangaza wakazi wa nyumba hiyo, baadhi ya nguo zinazodaiwa kuwemo ndani ya kabati ambalo moto huo ulianza kuwaka hazijaungua na moto huo unaodaiwa kuwa wa ajabu. Tukizungumza na majirani wa nyumba hiyo kuhusiana na moto wa ajabu uliozua taharuki huku nyumba ya jirani ikituhumiwa na wakazi wa nyumba hiyo kuwa ndo chanzo wa moto huo.
Kusema la ukweli kuhusu juu ya hili moto ya nyumba hii kuingia nyumba ile kule, haina uhakika, ni maneno tu ya watu, kwa sababu ndo mtihani umeanza nyumba hii. Na kweli kuna msichana wa mule ambaye alikuwa anashinda katika hii nyumba ya jirani, na si kama kuna nguo zimepelekwa kule. Kwa hiyo swala la kusema labda kama kuna nguo zimetoka kwa nyumba hii ya jirani imeenda nyumba ile kule ndio sababisha moto, sio kweli. Hatuwezi kuogopa la, hatuwezi kuwakataa majirani zetu kwa sababu wanaingiliwa na moto, labda tusende au tuwatenge. Hicho kitu hakiwezekani. Tumefanya dua na watu wakaambiwa majirani kama hii nyumba leo inafanywa dua, na siku iliyofanywa dua tena ni dua kubwa ambayo ni imeanza asubuhi mpaka saa 10.
Ilisaidia.
Kusema la ukweli haiwezi kusema kama ilisaidia au haijasaidia, kwa sababu ile ni Qur'ani yake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Moto uliendelea.
Lakini moto siku ya pili uliwaka mkubwa zaidi. Na hiyo ndio uliwaka ni siku ya mwisho, yani kwa siku ya 9. Lakini baada ya hapo haukuwaka tena.
Viongozi wa shehia hii tuseme walikuja kama sheha ama diwani, hata mwakilishi pia alihudhuria kwenye tukio hili. Kwa hao tayari tuseme pengine wao ndo wenye uamuzi juu ya hilo.
Naye sheha wa shehia Welezo azungumzia tukio hilo huku akiomba wananchi wa shehia hiyo kuwa na ustahimilivu.
Mimi niko chini ya bosi wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Magharibi A, nimemripotia kwamba katika sherehe yangu kuna tukio limetokea la moto wa ajabu huu wa mazingira, na amekubali kuitikia wito huo, isipokuwa ana kamati yake inayohusika na masuala kama ya maafa, au sio kama ya maafa, ni maafa sasa mwenyewe kwa utaratibu anakutana nayo, wanapanga tarehe na wakati wa kuja kuangalia swala lile la maafa lilotokezea. Moto huu unasababishwa na mazingira tu.
Mazingira gani?
Mazingira tunaweza kusema hayo unayofikiria, tunayoyafikiria kama ni ushirikina.
Unafikiria mazingira gani?
Kwa kweli hatujui mwananchi huyu kama kapata maafa gani au kagombana na mtu gani au anachukua hatua pengine ya kumtesa mwenzake. Uchawi upo, hata enzi za mitume uchawi upo. Kwa hivyo hatuna asilimia kubwa kwamba ni uchawi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana nini yake. Anawezekana Mwenyezi Mungu akaleta mtihani ule kwa binadamu wale. Wananchi wangu wa shehia waliopata mitihani hii, naomba wawe wastahamilivu, walete subra kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake.
Unaweza kutuandikia maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.